Wewe basi. Yaani hata kama ukishiba, unasikia? Tukifika kwa bosi, unakula hivyo hivyo ili mradi tumkomeshe mpaka tukiondoka amefilisika, sawa?
Mpaka tukiondoka akili imemkaa Kitutu, ngoja nikwambie. Tuhakikishe huyo bosi nyumba tunaenda tunasemaga nyumba za mjini zina bomba la mvua. Kwa na bomba la mvua. Sema hekaye.
Sasa kabomba kaya ya wapi? Kabomba kamvua kengine nasikia huwa tunatoa maji twa moto tunachoma.
Kitutu acha ushamba bana. Suna ya poza. Afu ngoja nikwambie. Tukifika hapo huyo bosi awe na maisha. Tu tunakunywa chai na mkate wenye Blue Band kila siku asubuhi.
Sasa wewe sikiliza. Mkate tukipewa silesi 6 unakula 2.
Ii, yani mimi ni shiba tu silesi Hapana bana, wewe anatugia mikate miwili kila mtu na wake.
Mimi si Msukuma, ujua sukuma. Sasa subiri, sikiliza, ako kadude tukafyonze haraka, tukifika nako atajua tuna kaera, alafu ataomba.
Ataomba, ataomba.
Sasa ume.
Watu wa mjini ni waloo. Watu wa huku mjini wao wenye majumba yenye mabati yenye rangi rangi ni waloo Kitutu mwaigo.
Sasa sina kwambia kafyonzole haraka, kafyonzo. Nina kafyonzo hapa. Kuna kanaisha kote kafungo. Nafuta kote hapa.
Kitutu shika bana.
Uone kama ni hapa, jitengeneze.
Eh bana, mimi nimechoka kwanza, njaa inaniuma.
Jitengeneze kwanza, bosi atakukataa.
Utolee fujo bana.
Sasa odi wenyewe kuinyumba bukaya wao hii wao ni hapa, si tuliambiwa mnene mweusi.
Ah, majitu ya ukula na zao muda wote.
Subiri kwanza. Habari zenu?
Salama
Haya za huko.
salama.
Salama bana. Ah, si hatujakufuata wewe. Tunamuulizia mama mmoja hivi.
Sasa wewe usimuulizie sasa, ukimkosa huyo mama utalala wapi?
Hebu tulia huko. Ni mama wa Kingoni anaitwa, hebu tulia, anaitwa Mama Kilooko.
Sipa shauri yako, akiwa sio yeye sijui itakuwaje.
Tumemkuta Mama Kilooko. Si tulikuwa tunatafuta kazi za ndani, tukaambiwa hapa kuna mama mmoja wa Kingoni anaitwa Mama Kilooko, ndio tumeelekezwa hemo hapa. Sasa huyo tunataka kazi za ndani, tukaelekezwa kuna mama mmoja wa Kingoni. Si tumetoka mbali vijijini huko.
Sasa basi muunganishie matukio, hata kama sio yeye atukaribishe yeye sasa.
Mama mmoja atukaribisha nini? Je, kama ni chinja chinja?
Basi sawa, basi sawa. Nawaelewa. Sawa eh?
Tunamuulizia Mama Kilooko.
Mama Kilooko ndo mimi.
Wao mama Kiboroko, wewe mama Kiboroko,
Hapana jamani,
Haya basi.
wao mama Kiboroko,
Basi, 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 basi,
hapana bana, niache.
nilikwambia.
basi.
Sasa kwa nini?
Bosi, tulia kabla tujasikilizana, sio wenyewe tunataka utusikilize.
Tusikilizane basi.
Yeah.
Kuna bosi mweusi kama huyu.
Sasa hiyo ndio shida, kwa sababu sisi mara ya kwanza tumekuja tukatafutaga bosi anaitwa Jeni Matindi, ni mweupe.
Sasa je, kama yule bosi tulompata yeye John Matindi, si alikuwa mweupe?
Sasa huyu ndio nashangaa huyu.
Alikuwa ovyo ovyo kama huyu.
Hapana, hapana, kwa kweli.
Kunaweza mjini kukaa na bosi mweusi wa hivi?
Sasa na wewe naye ni mweusi, si anakuwa kama dada yako.
Hawa ni matapeli. Sio mabosi hawa, tuondoke Kitutu twende bana.
Sasa wewe utaenda wapi?
Eh bana, tutolee kelele.
Sasa mwache tu, mwache. Bosi yeye. Sasa sawa, sawa, sawa.
Nisikilizeni basi kwanza. Nisikilizeni. Kwanza poleni na safari.
Ah, labda umpe huyu bana.
Asante. Asante.
Basi sawa.
Nahe neroro.
Mimi nilikuwa nahitaji msichana wa kazi huyu mmoja.
1 2. Ndio.
Nashangaa mmekuja nyinyi wawili. Inakuwaje?
Hebu gonga.
Huyu.
Sasa wewe unauliza tumekuja wawili, yaani sisi ni pacha.
Yaani wanawake weusi bana. Ah, sijui wapoje ndo.
Yaani hatutembeagi mmoja mmoja, ukiajiri ajiri wote.
Sawa, sina pesa ya kuwalipa nyinyi wote. Nina pesa kumlipa huyu mmoja.
Tutagawana.
Yaani kwanza hiyo pesa sio shida.
Ish. Eti.
Yaani kikubwa chakula kipo cha kutosha, tutakula tutashiba.
Kwa chakula mtasaza.
Chakula tutasaza.
Tunaza. Sasa swala la mshahara hilo baadaye.
Subiri kwanza. Wewe ndo mama Mapunda.
Ndo mimi.
Eh bana, Kitutu huyu ni mtapeli sio yeye. Mwanzo Mama Kilooko kakubali. Sasa hivi Mama Mapunda
Sasa na watoto wawili.
Hapana, hapana, nina watoto wawili. Nina Kilooko, nina Mapunda.
Sasa wananiferisha au mimi kurudi kijijini siwezi, unaniferisha basi.
Niwapokee basi. Niwapokee mabegi, niwapokee mabegi.
Hey!
Ah, tugie kwanza masharti hapa.
Subiri kwanza na wewe tuhakikishe kwanza ndani kama kuna chakula ndio tuingie.
Sawa, tusikilizane basi.
Mabegi yetu nataka uibe
Kwanza mimi nashukuru Mungu.
Eh bana, Kitutu punguza fujo bana.
tudaso. Sawa.
Nashukuru Mungu mlivyokuja. Sawa eh? Kesho mimi nasafiri. Ni vizuri mlivyokuja. Nyumba yangu haiko sawa, ni chafu. Kwa hapa mnisaidie kusafisha safisha nyumba, vyombo vichafu.
Ah, subiri lini?
Hey!
Ah, subiri, subiri, subiri.
Lini?
Nguo zangu zimejaa ndani kidogo uchafu. Kwa hiyo naomba leo.
Yaani watu wamekuja mjini kustarehe, uanze kuwafanyisha kazi leo leo.
Ah, hapana. Eh bana, tulia bana.
Hapana.
Hiyo kazi labda afanye Kitutu.
Yaani subiri na wewe kiromoromo, tulia.
Yaani kufika na kufika leo leo tuanze.
Nikupokeeni mabegi
Hapana
Vyombo ni
kwanza.
bana.
vingi sana.
Hapana.
Haya, nguo ni nyingi sana.
Hapana.
Lakini chakula ni kingi. Twende ndani.
Haya bana Kitutu, yaani unafika.
Unajua Msukuma na kula we pumbavu.
Ah, yaani nifike leo leo na leo leo nifanye
Sasa mimi
Nikupokeeni
usafi.
nitaosha, nipokee mimi huyo muache.
mabegi.
Sasa nikwambie kitu. Wewe rudi basi kijijini.
Eh bana, mimi narudi bana.
Rudi. Twende mama Kiboroko wewe.
Nigee sasa nauli. Nigee nauli.
Nauli ya nini pumbavu? Kaa nje nitakufungulia baadaye kama ukitaka. Eti.
Eh bana, Kitutu acha ujinga bana.
Bye. Sasa wewe si umejidaia, wewe si
Hebu